93.7 EFM Dar es Salaam.
Ng'ombe.
Zege ushalikoroga alirudi tena simenti. Kwani yeye aweze ana nini hata mimi nishindwe na nini? Kwani yeye aweze ana nini hata mimi nishindwe na nini?
Hatari.
Hatari wewe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo,
Hapo sasa.
Hapo sasa.
cheza kidogo.
We.
Mama.
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Yala.
Asa ukishupa hapo upindi.
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Pinda mgongo wewe.
Eh bwana we.
Pinda mgongo.
Kwani yeye hawezi ana nini hata mimi nishindwe na nini jamaa?
Nishindwe na nini jamaa? Hata mimi naweza wewe. Ndiye salama.
Amefika.
Hatari. Yewa.
Unaambiwa alifichiki pembe la ng'ombe linakuja pembe sasa. Ni starter ya Airtel, unaendelea kusikiliza Uhondo wa 93.7. Leo tuko full na Hama Q mpaka 9 ya alasiri.
Yewa.
Na tunapiga mipicha kibao tunaweka Facebook, kwani tuna Facebook bure na Airtel.
Taona wenyewe.
Na si hatari fichiki. Aka.
Aka liko wazi. Ai.
Nimesahau kumtaja mke wangu Bindu hapa.
Aha.
Bindu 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 yupo.
Ubavu wangu.
Mkeo Bindu.
Ubavu wangu wa pili huyo.
Bwana unakongota umo umo.
Lakini mbona Dina anashtuka?
Cheka kwa dharau.
Tusije tukakwana.
Yeah. Basi tuko full. Naitwa Dina Marios, yupo Swebe Santana, yupo Bihindu.
Domo la zege.
Ama Q.
Naam.
Hapo sasa.
Hapo.
Alifisiki. Pembe la ng'ombe.
Mama wewe.
Pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Ah, mtu na mkewe hao.
Pembe la ng'ombe.
Pinda mugongo, pinda mugongo, pinda mugongo.
Ai. Pembe la ng'ombe.
UHONDO!
Ale.
Sawa.
Bwana wese leo wakati wowote.
Wakati wowote wewe.
Wakati wowote wakazi wa Temeke huko wilaya Temeke leo wese wakati wowote, basi jipange jipange hivyo.
Mimi najuta kuwa na baskeli.
Hata hiyo inawekwa wese.
Hata hiyo unaenda unaweka wese.
Niweke.
Una generator una stika ya EFM unapeleka unabeba kichwani.
Ni saa 6 na dakika 35, unasikiliza Uhondo hapa 93.7 FM. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa. Tupo na Bihindu, leo ni siku ya kurarua kama kawaida, lakini pia tuko na Hama Q kama story mengi ya muziki na maisha mpaka 9 ya alasiri.
Domo la zege.
Na sasa hivi tunaingia kwenye lile jamvi la Uhondo. Yupo Sikitu, yuko Sasha, yupo Mama Kenge, wanakuja na mistori yao tena.
Watu wa nyembe hawa wakatakata. Kina Hindu yenu hii.
Wewe si kitu leo unafua asubuhi asubuhi shogangu na safari au vipi?
Wewe unasema kufua na wakati uko barabarani leo nitaka nipigane kwenye gari bibi.
Hivyo.
Wakati ndo natoka misafari yangu ndo ninakuja hapa Jamvini. Nitaka nipigane leo.
Maanake ulienda kubeti ndio ukaona sasa.
Tulia tuli. Nipo kwenye gari, nimesimama, unajua magari yetu haya. Lazima usimame ushikilie chuma.
Ndiyo tena.
Maana sio ukuta. Uozo.
Uondo.
Shoga nimeshikilia chuma.
Lazima nini?
Upo?
Lazima nini kwa sijasikia?
Lazima ushikilie chuma.
Lazima ushikilie chuma kama unacheza singeli vile.
Bila hivyo unaweza ukatokea kwa dereva kule. Unaona? Kushikilia chuma shoga yangu ninamuona mtu kanisogelea mbele yangu. Anasemesha semesha, mimi nina headphone yangu sikioni, sitaki kumsikiza mtu.
Hapo headphone ndio kwa mpaka sikupate ajali.
Una neno mwenyewe.
Sasa sikia ngombe kitu.
Maanake wanaipenda mpaka wananiuzi.
Yaani niko busy na headphone yangu. Mtu anasemesha, mimi sitaki hata kumsikiliza, upo?
Na mtu ukitizama ulipo.
Baada ya muda nimeweka mkono wangu kwenye chuma, eti ananiminya vidole.
He?
Alafu mtoto wa kiume.
Katumwa.
Asa usiminyago kwenye magari hiyo siku hizi.
Mara nimevumilia, kaona sasa wengi kukalia kimya unakuja kunishika hadi sehemu sio.
Sehemu zisizohusika tena.
Nikamwambia unataka nini? Unataka nini?
Au umesahau
Unachoniminya minya unaniminya minya nini?
Akasemaje? Akasemaje?
Yuko, we vipi? We dem vipi? Nikamwambia we usiniletee, nikamwambia usiniletee
kakuchenchia tena.
Bibi we kidole na macho eh?
uhanisi. Huko shoga yangu, nikamwambia usiniletee uhanisi.
Ah, patupu na macho yangu sionekani.
Mimi ndo kichaa tayari. Alafu siogopi mtu. Shoga yangu ninaongea hivyo huku ninatetemeka. Uoto.
Giti leo unasaidia shoga yangu.
We kitu.
Bibi nimetoa mkwala hali ya juu.
Nisikilize bwana Mikwala, Mikwala ndo kaida yako nguvu una. Ah, nisikilize ndugu yangu. Siku na yule bwana mmoja yule nani sijui anaitwa yule msanii wa zamani yule nani yule.
Yupi tena?
Mr.
Wasanii wa
Nani huyo?
Matona.
zamani wengi.
Sasa tena biskafa na wewe.
Ni yule, lakini Wa zamani pia.
Wengi.
Nani yule mvulana mvulana yule ana manywele manywele mengi?
Mimi namjua, unamjua yeye, mimi namjua.
Wewe mjui yule Makenge?
Mimi namjua msanii wa zamani labda kwenye ile nanili ya mtungi yule ndo msanii wa zamani maana yupo kizamani mpaka leo hii.
Ah, yule nani shamkumbuka.
Nani?
Yule kwenye Bongo Flava yupo kwenye taarabu, sijui saizi yuko wapi. Nani huyu Amakiu, sijui Amakiu.
He, naye yupo mji huu.
Ah, Makiu. Hivyo kumbe.
Yupo, wewe unaambiwa yupo.
Na ana mikasa baba yule.
Makiu si ameoa jamani, ana mwanamke wake anaitwa Salma, au sio?
Ameoa bibi lakini kazi yake moja ya kupiga tu.
He, hatari.
Basi akatafute nani, akatafute ukuta apigane nao kama
Nakwambiaje huyu bwana anapiga afu mke wake mashallah ana jicho lako linasubiri.
He.
Lakini bibi anavumilia mengi, anapigwa na huyu bwana sina cha kukwambia. Huyu bwana mahaba yake ya kupiga tu.
Ila shoga yangu siku hizi kaacha.
Kaacha hiyo vipi?
Walikuwa wanapigana zamani, siku hizi kaacha.
Una uhakika sikita
Una
Baada ya kumvunja ule mguu.
ukaacha.
kumbe alimvunja. Kwani sosi kabisa kinachopaka anapigana mpaka anavunjana nini?
Si wivu bwana, ana wivu hatari.
He, ah.
Uoto.
Ozo.
Basi kama hivyo wanafunga na minyororo wanatembea wote.
Mwenzangu. Ka.
Kwa hiyo kinachopigana ni hivyo, hamna sababu yoyote.
Hamna sababu yote, lakini huyu bwana anapenda kuwa mama bendi huyu.
Hapo zamani
Umenikumbusha shoga yangu.
Ii, bibi acha nakwambia.
kwa hiyo ubingwa kwa mama, kaka pikipiki posta.
Bongo Flava hayupo, Diamond na hayupo, hatujui sasa yuko wapi.
He.
He.
Ila mimi sijamuona siku nyingi.
Saizi naona
Au yupo Iringa huko kwao?
Bado shoga yangu baada
we Iringa Dodoma.
Dodoma eh. Ndio kote kote anapiga.
ona, mimi naona kwa tena itakuwa Dodoma Modern Taarab.
Uoto. Kwani mara mwisho alikuwa wapi wakali wao?
Ozo.
Mimi hata sielewi.
Taelewa tu.
Ninayojua mimi pembe la ng'ombe.
Ipo bibi nyingine.
Manake enzi hizo shoga yangu ukiwa una ujauzito ukipita mtaani unaambiwa pembe la ng'ombe.
Alafu sikia nikwambie Makenge afu anajua kuani huyu bwana, lakini kuani kwake kwenye vyombo tu.
Ilivuma enzi hizo.
Lakini sio kwa mkewe.
He.
Hey.
Kwa mkewe kupiga, lakini sio kuani.
Ila
Nasikia, afu nasikia huyu bwana akiachana na bibi lazima amwimbie nyimbo shoga yangu.
Hao walikuwa wakipigana, wakishamaliza kirudiana, wanaanza kuimbiana. Basi ndio wanaponichosha baba yao.
Ka
Mahaba kibamba tu.
He, na kama sio wale waliotoka kupigana.
mwenzangu kaa hapo India vile.
Hiyo akishatoka kupigana kipatana, bibi kama amezaliwa juzi.
Yaani lakini nyumba yake naipenda ya pembe la ng'ombe shoga yangu, alifichiki alifichiki.
Mimi mwenyewe naipenda kweli mwanzo kipindi hiko nimepata ujauzito shoga yangu ndo bado niko mdogo, basi kila mtu nikipita njiani pembe la ng'ombe nilikuwa nakasirika.
Hatari.
Sikiza nikwambie, sema huyu bwana naye ajifanya na wivu Mungu kumpiga mkewe kiadeka sengendo ndo mwingi wa habari.
Hivyo hivyo.
Nasikia taja tu lakini nasikia sio kama mwalimu wa chuo, mwalimu wa chuo hiyo vipi?
Afu ana mtoto shoga yangu.
He.
Ana mtoto wapi?
Mzuri hatari.
Wewe umemwona wapi shoga yangu?
Kabla
Asa wewe ushaona tunategemea nini?
huyo mtoto yuko na huyu bibi mkewe au alianzaga?
Mkewe.
Basi mimi ninasikia na mwanamke mwingine bibi Morogoro.
Anaitwa Bizai.
Bizai upo, ndio huko alimtelekeza, zinakaja kumtafuta huyo Bisara.
Hayo mapya tena. Nyinyi mtakuja nyinyi mtakuja kuvunja ndoa za watu nyinyi.
Kuvunja hiyo vipi kwani hajui?
Wasi babaifu bibi.
Na kwa nini ndio kwenye mahusiano sema kweli kalishia kuaga naye?
Hey,
Ehe.
Wewe una uhakika ndugu yangu kasi alisema hajasema?
mazito. Kweli ni pembe la ng'ombe.
Mwanamke wa shoka.
Haya jamani, karibu sana na tupo kwenye Mwanamke wa Shoka hivi sasa.
Masai huyo.
Kawaida Mwanamke wa Shoka tunakuwa tunaongea na mgeni wetu wa studio, anatuelezea ni mwanamke gani ambaye ana nafasi kubwa kwenye maisha yake, ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa kwenye yale anayoyafanya, harakati zake za kimaisha.
Harakati zake za kila siku.
Kwa Hamak kwa sababu ni mwanamuziki, labda katika sanaa yake, mwanamke wake wa shoka ni yupi? Tuambie Hamak.
Sogea mtoto.
Bwana, mimi kwa upande wangu mtu ambaye ananiwezesha niwe na amani ili niweze kufanya kazi zangu vizuri ni mama yangu mzazi.
Mama mzazi. Mama nani huyo?
Huyu Mama Hussein
Mama Hussein. Yuko wapi?
yupo Zanzibar, nyumbani kwetu huko. Huyu mama ndo ananifanya mimi nakuwa na amani. Kunapotokea kitu chochote, kunapotokea lolote, basi mama yangu huwaga anasimama namba moja, kwa sababu yeye ananijua mimi vizuri kuliko mtu mwingine yoyote ambaye atanizungumza. Umeona, kuna wengine mtu anaweza akajivalisha tu kilemba cha kukujua sana, lakini mama mzazi au mzazi huwaga anakujua vizuri, kwa sababu yeye anajua wapi umetoka, wapi ulipitia.
Ndio.
Okay.
Kwa mama yangu mzazi ni namba moja kwa hili swala ambalo tunalizungumza.
Mwanamke wako wa shoka.
Yeah.
Hebu tuambie ni nyakati zipi ambazo mama amekuwa akikupigania katika muziki huu? Unajua muziki unapanda kushuka na kila kitu, lakini mama kama ulivyosema, yeye huwa yupo tu pale.
Sasa
Kuna zile nyakati ambazo unaweza kusema mamangu mimi alisimama na wewe.
mama yangu husimama haswa katika kipindi ambacho nataka kuamua kitu. Yaani labda nataka kuamua kufanya mziki tuseme wa Bongo Flava. Ye hajui mambo ya muziki, lakini jambo lake ni moja tu analokuambia, mi nakutakia kila la heri. Basi hiyo ni neno moja kubwa sana kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni silaha ambayo nadhani bi mkubwa wangu ambayo amenipa katika kifua changu.
Kila la heri.
Okay.
Yaani kwamba hata kama kunapotokea gumu basi huwaga nakumbuka kauli yake, kila la heri. Basi
Na mama amewazaa wangapi?
Sisi Katika familia sisi tuko 8 jumla.
Katika familia?
Ila mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo first born.
Yeah.
Wanaita kifungua. Kuna yule kifungua mimba na kifunga na kitinda mimba.
Yeah.
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza.
Wenzio wote wapo.
Wote wapo fresh.
Okay.
Na wote baba mmoja mama mmoja.
Sote baba mmoja mama mmoja, ila wako wadogo zangu wengine wa mama mwingine, yani baba mmoja.
Kwa baba. Okay.
Inshallah.
Na
Lakini wanane.
Hebu nipe sifa za mama yako. Mpaka useme huyu ni mama yangu ni mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Acha ile kukuzaa Makiu, lakini ni wa shoka kwa vipi? Sifa zake.
Tabia yake mpole. Kitu cha kwanza mama yangu ni mpole sana.
Okay.
Kitu cha pili, hapendi kusikia kuna kitu kibaya kwangu. Na kitu cha tatu ni mwanamke ambaye ni rahisi sana kudondosha chozi lake kwa ajili yangu kuliko mwanamke mwingine yote.
Okay.
Kwa hivyo kwangu mimi ni vitu vikubwa sana, tofauti na kitu kingine.
Na ni vitu gani huwa anakushauri ambavyo muda mwingi atakwambia mwanangu hiki, mwanangu hiki, mwanangu hiki?
Mama yangu aliniambia kauli moja na huwa anairudia, ananiambia mwanangu, umeenda kuishi mjini lakini kuna guo. Sisi kwa kule
Wazanzibari tena.
Kuna guo, yani inamaanisha kuna nguo. Kuna nguo kubwa inaweza isije ikakuvaa ukaja ukashindwa kutembea. Kwa hiyo ni kauli yake kubwa ambayo huwa ananikumbusha mimi.
Guo ndio nini? Maana mimi naye tena wa bara.
Guo naweza nikazungumza labda tuseme kama wewe hapo ulipo uvae gauni ambayo itakuzidi wewe, Oversize.
Oversize.
Sio size yako.
Sio size yako. Yani kwamba hata ukisema utembee inaweza ikakudondosha. Unaweza ukakimbiza afu ukajikuta unadondoka wewe mwenyewe.
Akakwambia guo mwanangu angalia.
Mwanangu guo hilo liangalie vizuri, guo kubwa sana. Kwa hiyo ni kauli yake ambayo huwa naikumbuka miaka yote, siku zote, na ninapoongea naye ni lazima awe anaikumbushia.
Ushawahi kulivaa hilo guo afu ukavaa tu kulijaribu afu ukalivua?
Nimeshawahi. Nimeshawahi lakini sasa nilishtuka mapema sana.
Bwana hilo guo hatari hilo.
Hatari kwa sababu limejigawa vipengele vingi sana. Ukizungumzia guo kwa kauli ya bi mkubwa, naweza nikasema hata yeye kaichukulia ni kauli ya tu ya kumwambia mwanawe. Ila mimi kwa upande wangu nikichambua napata vitu vingi kwa sababu kazi yangu ni sanaa.
Hebu nipe maguo mawili.
Guo la kwanza naweza nikazungumza tu kwa kuweka wazi ni kitu ukimwi tuzungumzie. Ukimwi ni kitu kikubwa sana. Kwa yani nazungumzia kitu kikubwa kwamba ni kitu ambacho bado hakijapatikana tiba yake mbadala.
Dawa,
Kwa na kitu cha pili, maisha binafsi ya kuishi na marafiki, kuishi na watu, kukaa na watu, kuwasoma watu jinsi gani uende nao. Basi ni guo tu, bado nipo kwenye lile guo kubwa.
Bado guo unakutana nalo.
Na hilo guo litakuwa na zipu na vifungo. Guo
Lazima ulifunge na kamba ili guo.
Au unapiga mkwiji.
Lazima utafutie mkwiji mkubwa sana.
Ulitight vile vile.
Libaki pale pale.
Hilo guo lina nasaba nyingi ukitafasiri.
Ndio.
Umenifahamu? Mzazi anapokuambia mwanangu tafadhali unakwenda sehemu kadha, kuna guo hilo. Hilo guo nenda kajitahadhari nalo. Guo la kwanza dunia.
Dunia kama dunia.
Kama dunia ilivyo.
Tambala bovu hilo.
Usiogope. Usifuatilie madhehebu ya dunia na usimfuate mtu. La pili, usije ukalivamia limama la kuweza wewe kukupotezea maisha yako. Usijitambue na usiendeshe maisha yako. Punguza, usiyavae maguo hayo.
Ndio.
Ndio.
Maguo hayo.
Ndio. Basi sasa hata mimi niliambiwa usilivae hilo guo. Sasa mimi nikawa nashangaa guo hili kumbe ni gunia, nimelivua.
Mbona Mpaka leo unaliogopa.
Shalivua mimi.
Mwanamke wa shoka.
Anaitwa Mnyama TID.
Yeah, mnyama.
Ila ukiwa mnyama ina maana wewe ni wanyama mbalimbali.
Sasa huyu ni mnyama, watajiita wengine majina lakini huyu ni mnyama.
Kwa hiyo yeye ni tembo, twiga, simba, chui, farasi.
ni mnyama,
Ng'ombe, mbuzi.
Taja wale wakali wakali wale wazito wazito.
Mnyama sio jina huyu.
Usimtaje si huyu ni mnyama, yani huyu hawezi kukaa mbuzi, huyu ni
Ni mnyama.
Bihindu anakuambia mnyama sio jina.
mnyama, kaa tembo hivi. Ah, mnyama sio jina.
Ndio.
Okay.
Basi hapo alikuwa akituambia kibwa kubwa.
Kibakubwaku.
Baku baku au baku baku.
Kwangu mimi uhondo kama ubwabwa na watoto. Wapi la Mwai, Saluni, Jungu Msowero, Shebi Antoni pamoja wanakiwasha saizi katika uhondo.
Safi safi. Bwana rais wa Kibamba naye tupo naye Uhondoni, yuko pale Mbagala Mamu Farmers.
Agata anasema hapo Bihindu na Swebe mnanichekesha, yani mimi nasikia uhondo tu kwa kweli.
Agata wewe.
Agata anaona uhondo.
Hindu leo yuko na mumewe. Ajiachia atajidondosha tena.
Mama yako sasa kinachokuuma nini?
Sasa mbona umeng'ang'ania hiyo swala?
Yuko na baba. Tafanyaje?
Hilo cheko la wapi? La mwendo kasi.
Mwenzangu si mtoto peke peke.
Cheko la mwendo kasi. Hatari sana.
Baba.
Tunajiunga na Pepsi pamoja na BP Oil kukuletea msosi kitaa. Haya, Wambi Lubi Oils Distributor Limited ndio wasambazaji pekee wa vilainishi bora vya BP Oil na Castrol Oil. Kwa vilainishi vya uhakika na vya pekee kwenye gari, bajaji, pikipiki, mitambo mikubwa, Wambi ndio chaguo lako. Wanapatikana hapa hapa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Arusha, Makambako na kwa mawakala wengine wengi nchini. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia namba 0689617190. Kwa vilainishi bora kwa injini na mitambo mikubwa ni BP Oil pamoja na Castrol Oil. Vile vile muda huu wa msosi, basi ukipata kama ni lunch yako, kama ni ile lunch ya fasta fasta wanaita take away ile, Pepsi yako ikiwa pembeni ya baridi, basi inakuwa ni uhondo. Ama Q, sisi kwenye uhondo bwana huwa tunaongea mambo mengi, story nyingi, lakini kwenye msosi kitaa tunaongelea mambo ya kula kula.
Okay. Kula kula.
Makulate mankula.
Unajua kupika wewe?
So, kutoa sotojo sisi tunaita Uswahilini, sotojo.
Unajua kutoa sotojo?
Sotojo lazima litoke.
Sotojo hiyo.
Kawaida wewe unatoa sotojo la namna gani? Unapenda vyakula gani?
Mimi bwana kiukweli.
Mlaji unakula? Maana ulivyokaa kama hauli vizuri. Unakula kweli?
Anakula vitu laini.
Yaani anapiga ndefu.
Maana sio kupiga ndefu, kuna watu wengine hawapendi tu kula walipo walipo.
Mchumi.
Mtu mwekee chakula hapo, mimi sili
Anakula vitu laini.
Kama mimi.
saizi.
Mimi bwana kula huwa nachagua. Na nachagua kile chakula ambacho nina uwezo nacho kwa kukila kwa siku au wakati ule ambao nakitaka.
Ndio.
Ila ni mlaji mzuri wa samaki na mkate, samaki na chapati.
Samaki na chapati, samaki na mkate.
Huo yani au samaki chips. Yani hizo ndo
Chipsi samaki. Yani tuseme unapenda samaki. Kwa samaki chipsi, samaki mkate, samaki chapati.
ya samaki lazima awepo. Yani na samaki hayo yote wa maji ya chumvi, maji baridi, ili mradi aitwe samaki tu.
Huyu samaki apikwe vipi ili uweze kumuenjoy?
Ili ukitaka niendelee kubaki na yani mtu kama kuna mtu anapika ili niendelee kubaki na kumheshimu zaidi, akinitolea kitu cha ule mchuzi wa nazi ambao unapikwa na samaki. Unajua kile?
Samaki nazi.
Yeah, yani pale huwa
Bwana, sasa huo mkate unakujaje hapo wakati mwenyewe nazi waliwa nazi hapo? Samaki huyo mwenyewe waliwa nazi.
Naona hajaona mambo, nakwambia kila siku.
hivi vitu vya nyumbani Swebe. Hivi vitu vya nyumbani kwetu, na kila mtu anakula kile kitu ambacho ana feel kwamba hichi kitu nikikila leo na enjoy sana.
We haya tu.
Na unajua siku ambayo nakula chakula hicho huwaga sina safari ndefu, yani yani maeneo yale yale, yani ili mradi hapana.
Una tatizo la tumbo? Kwa nini usitoke sasa? Umeshakula, umeshiba, piga safari.
Ameburudika nafsi yake, hataki tena
Nimeburudika kile kitu ambacho
Unajua huyu?
kuhangaisha.
nakitaka kwa siku hiyo.
Okay.
Nifikiri ndio hivyo.
Wewe mwenyewe kama ukipika huwa unapenda kupika chakula gani?
Hizo hizo tu, chipsi, samaki au ugali samaki.
Hivyo hivyo. Hebu tutolee sotojo moja hapo.
La samaki, maana chips hazipikwi zinakaangwa. Tupikie hapa sisi na sisi tujilambe basi.
Umeze mate ujilambe kwa rojo.
Maana hata bofla ipikwi.
Sotojo hilo linapikwaje hapa?
Wewe tutajie, tuambie tu tutaandika. Tutapika manyumbani tukirudi.
Kwanza huwa napenda sana ni mkange samaki. Yaani samaki kama samaki awe wa kukaanga.
Amekaangwa.
Katoka tu baharini unamtia kwenye mafuta.
Yani kwamba awe amekaangwa kwa kiwango kile ninachokihitaji mimi.
Mimi huyo samaki simli kwa sababu atakuwa na magamba.
Huyu anataka umweleze nimemtoa baharini, nimemuandaa, nikamnene.
Anaenda kumchukua tasi, tasi hapaliwi, anatolewa
Nishamuelewa. Ehe. Kwa namchukua, namkaanga, baada ya hapo natayarisha vitu vyangu, tuseme kama lazima kuwe kuna pilipili huwa napenda. Kuwe kuna limau, kuwe kuna nini spice fulani za nini tunaita mdalasini zile ya kusaga ile, kuna vitu fulani ambavyo
Viungo vile.
viungo Kwa baada ya hapo sasa ndo naanza kutengeneza sotojo langu kwa kukata viungo vyangu, tuseme kama nyanya ama yani viungo vyote tuseme vya vinavyohusika katika
Kitunguu, nyanya, hoho, karoti, ehe.
Kwa baada ya hapo sasa nikishaeka vile jikoni, nikishasubiri kitunguu kikishakuwa na rangi ya brown, nikishasubiri labda nimeweka nyanya imeshakuwa tayari imeiva na kitu
Safi. Imeiva.
Lost.
kingine, sasa namchukua samaki kwa sababu yeye alishaiva mwanzo, nikimweka pale anakuwa tu ana kidogo tu muda mfupi sana, yani kwamba nakula kile kitu ambacho ninakipenda.
Kidogo tu.
Sotojo linakuwa limeisha kwa ufupi.
Basi mimi nikajua unatoa kitu cha nazi, kumbe kitu cha mafuta.
Mbona hujatia nazi?
Si kitu cha mafuta hicho bwana.
Sasa si nimeshazungumza spice zote tuseme, yani ninapozungumza spice kuna nazi, kuna hizo nini
Nazi unaiweka saa ngapi?
Wengine mafuta
nazi naweka baada ya kushakuweka vile nini spice zile vilaini vilaini vile vya kuiva.
Viungo vile. Vishaiva.
Tunaweka baadaye na kuja kuweka samaki wangu.
Okay. Samaki akishaiva ndo tunakuja kumla na chipsi,
au ugali.
Inategemea pale, hata mkate mimi nakuwa nimeridhika sana.
mkate, chapati.
Sasa umemuona ulivyosema hapendi kula, huyo ana mlaji wa mkate.
Afu mkate unakula slice ngapi sasa?
Mkate ule wa slice, mkate wa slice ule mimi huwaga nakula wote.
Jamani.
Unaupiga wote ule.
Wote napiga tena, yani hata nikisema nikose samaki labda nikiwa na juice tu mimi napiga wote ule mkate.
Ukishushia na maji.
Swebe mkate wewe vipi? Unaula nusu ama unapiga miwili?
Mimi ile naipiga mitatu ile. Mimi ujue sijipunji. Mimi kujipunja punja kwenye kula. Sifanyagi majaribio mimi. Mimi sijui nikoje, hapo natoka safari ndefu. Mimi tofauti na wewe bwana. Yaani wewe akishiba yeye.
Anapiga mkate mzima afu analala.
Analala.
Sasa nisilale nina shughuli gani nyumbani?
Sasa kajua labda una matatizo ya tumbo.
Hapo Dina akitoka hapo huyo hana mikate ya slesi nini, anakwenda zake kwa Sega.
Ndio.
Pale basmati sahani lake hivi kuku mzima, mimi juzi tu nimemfuma mimi nikachukua kipaja mimi.
Umeona nilivyokuwa sijipendi kujipunja mimi. Hii ndio umeniona pale.
Nimekuwa na basmati
Mimi najipunjaga mimi.
Mi kawaida ni kila mkate huwa nakula slice 4.
kwa Sega.
Wewe.
4 tu.
Mbona unatia pozi Dina bwana? Mbona mambo gani hayo?
Yaani sijui kwa nini sijawahi kuongezaga.
Sile si nne kweli.
4 tu za mkate.
Unajua mkate
Na kuna vitu gani? Labda hapa kuna mchuzi samaki, labda hapa ukila kuna mchuzi samaki, nyama nyama, lakini sile si nne tu hii sasa hivi utandabui huu.
Slice 4 labda na mayai pembeni.
Maanake vinachongwa. Juisi hapa nini?
Lakini sio sizidishage zaidi ya 4.
Mimi napiga.
Bindu umeshtuka na wewe.
Bindu na wewe mkate mzima.
Mimi nusu napiga hapa kidogo na samaki na kile maana samaki hakosekani sisi tukila.
kanilisi mimi.
Hapa kuna mkate kama hivi wa kusukuma chapati zile.
Ndio.
Nipate mbili au tatu, hasa napenda sana mkate wa ufuta.
Ndio, ndio.
Na samaki wangu shilingi 3000, au naye mwenyewe anajua nikiingia pale basi.
Ndio, mimi najua.
Nachukua vitu vyangu vya pale hapa, juisi yangu hapa nini, lazima niwe na maziwa kidogo ya mtindi mbele.
Bindu ujipunje na maziwa ya mtindi tena.
Hiyo au upiga mwenyewe nafunguaga mpaka na ndani linda ile naliteremsha mpaka huko na nini, sidiria nifungue basi mimi hata cheni nitiaga uzito wa kula natoa.
Ndio, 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 ndio.
Ndio Usinikute ninakula utasema balaa bibi nitakupata kichau nini. Unalinga nini kisigino we? Rarwe leo nitakurarua mpaka mjitambue.
Bihindu rarua mrarue weka raru.
Yeah, tuko kwenye Rarua hivi sasa. Ukiwa unasema habari hapo studio, sisi ni wazima kabisa. Priska unasema wewe ni dada wa kazi, upo Bunju A, lakini unafanya shughuli zako hapo nyumbani mdogo mdogo, huku uhondo ukikupa uhondo basi fresh.
Safi.
Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Sofia Amani hivi sasa kukuletea Rarua na Bihindu yupo hapa kurarua, lakini studio tupo na HAMAQ mgeni wetu leo mpaka 9 ya alasiri, na yeye atapata time ya kurarua, maana mkipataga time mnapenda kuwararua watu.
Na wenyewe wawararue.
Na hilo watararua.
Haya, ni 93.7 EFM. Sofia.
Mambo.
Kwema.
Umenoga shoga.
Asante.
Unanirusha roho.
Fanyeje tena?
Sikuelewi dada, naona kama umevichukua sijui doti 10 ukavifanya hivi, nimrushe roho Sofi. Unanidai, nitakulipa tu.
Ah, nilipe.
Wakati wa kurarua sasa, lakini kama ilivyo ada tunaingia mtaani na leo hatuingii mtaani. Hamak ndo atararua. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mimi niko poa.
Ah, unazeeka na uhandsome wako.
Wewe kazeeka kwani?
Hayo ndo alojia kajia kadha, hakujia kadha akiza.
Ndio nini kumwambia mwenzie kazeeka?
Maana mimi naona mimi kipindi kile unajua ilikuwa zamani.
Zamani ni ipi?
Zamani zamani.
Ulikutana naye wapi?
Tulikutana wapi?
Dodo chini ya mpera hilo usijidondoshe.
Ya ng'ombe Zanzibar. Ya ng'ombe Zanzibar.
Ah, jango.
Uongo.
Tukaenda wapi?
Jambuzi.
Hebu kwanza tuende kwenye kurarua alafu utaniambia tulipokwenda.
Haya.
Unaweza ukakuta alikuwa girlfriend wako wa zamani.
Ya ng'ombe wakaenda Jambuzi.
Hebu nirarulie bwana Hamak.
Bwana, mimi kwanza nataka kuzungumza vitu vitatu.
Kurarua.
Rarua babu.
Rarua.
Kwa ufupi tu lakini.
Usizungumze, rarua.
Wewe wararue.
Nataka kurarua, rarua.
Kwanza, mtu ambaye anajifanya ananijua sana kuliko ambavyo ananijua mama yangu mzazi au mke niliyekaa naye kwa muda wa miaka kadhaa.
Usifanye unanijua sana kuliko mama.
Ndio.
Mtu ambaye anajifanya ananijua bila ya kuangalia ile, yani tuseme kanikuta tu juu juu, kasikia tu Hamak Q, kwa hiyo kasikia tu kitu kingine kinachozungumzwa, alafu anaanza yeye kukipublish kwa vile anavyotaka yeye.
Anayakuza.
Ndio.
Asinizoee
Kwa kweli. Asikuzoee kabisa.
kabisa, kwa sababu kila mja ana lake.
Kwa kweli.
Leo nalifuatilia langu, lakini kesho lako wewe pia.
Litafuatiliwa lako
Amrarue sasa.
Asante, asante, asante.
Kwa hiyo ninachozungumza kwa namrarua yoyote ambaye ana tabia ya kunihukumu, tuseme bila kuangalia nini chanzo, nini tatizo, au kuna kitu gani mwanzo, yeye ana direct tu kunihukumu mimi kwamba yeye ndo tayari kishajiona yeye ni malaika yule wa kuchap apeleke kule kunakohitajika.
Mrarue. Ajifaa wewe ndo babake mzazi Ajifaa Israeli.
Naam.
Na mrarua, achane na mimi.
Asante Bihindu. Haya, tumalizie kurarua sasa. Watu ambao wanafuatilia maisha ya watu.
Yanahusu nini kwanza?
Unanijua sana kuliko mama.
We.
Unanihukumu.
Kwa nini unanihukumu?
Hivi kwanza unamfahamu kweli huyu Hamak? Au labda unaufahamu wimbo?
Wewe huyo uko sasa.
Anafahamu wimbo. Pembe la ng'ombe tena.
Labda tuka kulisikia ile pembe la ng'ombe pinda mgongo, basi uliushupa mgongo wako na kibiongo utafikiri umepigwa na tofali ukazama chini. Hamak ni mtu bwana. Ana mambo yake, ana watu wake wanaomfahamu. Hebu kwanza ngoja nkurarue wewe mkungubina mwenye miguu kusina wewe.
Sasa.
Una nini hasa mtoto wa mwenzio?
Mtandike.
Unamfuatilia wa nini?
Ndio.
Kwanza kama hali gani inagomba, basi kama alikuuliza hali ukafanya ndio unamjua sana, tafadhali sahau. Leo hii raru ni ya kwako, naye kakurarua. Usijifanye unamjua sana, anayemjua mamie.
Mami yake.
Kakwambia anayemjua mkewe. Ndio aliyokuwa naye na mama yake mzazi ndio huyo mamie.
Na mama yake mzazi.
Haya we, hii tumemkuta barabarani unajitemea maki, unamjua unamfahamu nini, unamjua nini? Ana kovu gani? Nywele zake kawekaje? Na yukoje? Tafadhali bibi yeye au kama bwana mwache. Kama nyimbo kila mtu ataimba kwake, kama ni dance kila mtu atapiga la kwake, kama mguu kila mtu atachukua step yake.
Ndio. Ndio.
Una nini tena?
Hakipo.
Tafadhali mumtue dada. Kama mtungi unavuta kwa kisimani ndoo yako naeka kwa heshima maji yasimwagike.
Asante.
Hataki. Rara.
Rarua.
Sasa.
Bihindu, rarua, mrarue, weka raru.
Na mumkome mwenyewe amewararua.
Weka raru.
Kwenye upande wa rarua basi tunaishia hivyo.
Haya bana.
Uhondo ndo huo. Hamak tutaongea baadaye ya Jang'ombe.
Inshallah.
Mlipokutana.
Uhondo!
Mbeleko.
Ya, tunakutana katika mbeleko ya uhondo wa 93.7 EFM. Hapa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, tupo na Bihindu na tupo na Hamak. Mgeni wetu wa leo Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 7 2016. Na tupo na Red Gold Tomato Sauce kama kawaida. Ukila kiepe unatumia tomato hii bila shaka.
Nayo
Ile kiepe yako yenye samaki pembeni.
Red gold tomato.
Red gold nayo.
Ninyanyulie mic ili usipate shida.
Haya.
Hapa kiepe samaki na red gold.
Alafu kuna red gold pembeni
Tomato sauce.
Na usi apenda pilipili na ile chili ataiachaje sasa?
Chili sauce ni tamu mimi.
Chili.
Mimi napenda chili sauce zaidi ya tomato.
Mimi chili waga naweza pia tukula tuna mkate.
Ile chili?
Ile ile.
Bwana, una asili ya Kihindi?
Mimi Mwarabu sema sio mtu.
Unapenda pilipili?
Mwarabu toleo la sita.
Toleo la mwisho bwana. Hilo toleo la mwisho hilo.
Mwarabu mazedi.
Sawa sawa, tuko kwenye mbeleko. Mbeleko huwa tunaongelea watoto HAMAQ.
Okay.
Labda utuambie wewe umebahatika kupata mtoto katika ujana labda au baada ya ujana ukaoa ukapata mtoto kwenye ndoa. Kivyo vyote una Mtoto watoto.
Mtoto watoto.
Nina watoto. Na umri huu nina watoto watano.
HAMAQ usinitanie.
Kweli.
Una watoto watano?
Yeah.
Watoto watano?
Nina watoto watano, naweza nikasema watano kwa wanne.
Kivipi?
Kwa sababu wanne ndo ambao nina mawasiliano nao mazuri. Mmoja sina mawasiliano naye mazuri.
Okay. Hebu tupe majina na umri.
Samaki tu huyu watoto watano, samaki. Aba wewe bwana.
Wa kwanza anaitwa nani, ana umri? Yaani ipo
Wa kwanza ni Faisal, King Faisal. Yeye yupo Zanzibar. Anaishi na mama yake.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 11.
Okay.
Mkubwa.
Hongera, umekuza.
Umekuza baba.
Wa pili?
Wa pili ni Radhia. Yeye yupo hapa, tuko naye hapa town Dar. Na sasa hivi ana miaka 10 kasoro kidogo.
Okay. Wa tatu?
Wa tatu ni mapacha.
Okay.
Wako mapacha, Prince na Princess.
Miaka mingapi?
Sasa hivi wanapiga mitano tena.
Okay, hongera. Wa mwisho wa tano huyo sasa.
Alafu wa tano wa mwisho ambaye huyo bado, yani nazungumza kwenye vyombo vya habari kwa sababu najua ni kitu ambacho kitabaki milele na milele na kila mtu atanisikia. Mtoto wangu huyu wa mwisho, yeye sikubahatika kukaa naye. Nimetamani sana kukaa naye, kuwa naye, kupiga naye story kwa sababu tulishazoeana. Lakini kwa bahati mbaya mtoto wangu huyu yeye amechukuliwa na mama yake pamoja na baadhi ya ndugu zake, wakampeleka kwao. Ambako mimi siwezi kwenda nikasema nienda kumfuata mtoto kwa sababu nilishai kwenda kwa swala la kumfuata mtoto mara ya kwanza nikaambiwa nimeenda nimetukana.
Na ulitukana?
Hapana, tulijibishana. Kwa sababu kila mmoja alikuwa yupo kwenye jazba. Ila kutokana na tayari watu wanataka kutengeneza kitu, ibidi izungumzwe hivyo. Halafu kitu chengine, mtoto wangu yule, nafasi ambayo nimeipata mimi kuwa naye ni ndogo.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka 2 na kama miezi 3 hivi.
Okay.
Ama 4. Kwa hiyo afadhali angekuwa anaishi na mama yake, lakini mama yake anaonana tu kwa dharura. Yaani just ile kwamba leo juma ngapi nikamuone mtoto kama hivyo.
Kwa hiyo anakaa kwa babu na bibi.
Mtoto yuko kwa babu na bibi na sipewi nafasi ya kuonana naye face to face. Naambiwa kwamba ukitaka mtoto, nishajaribu kutuma watu kufanya nini ya kutaka kuonana na mtoto hata kwa mwezi mara moja. Naambiwa ukitaka kumuona mtoto nenda kwa baba. Lakini huyo ambaye ananijibu hivyo aelewe huyo alimtaja ni baba yake, hata yule mtoto wangu mimi na yeye mimi ni baba yake. Kama yeye ana furaha na baba yake, basi hata mtoto wangu anahitaji furaha na baba yake vile vile. Na wale wanaomshauri kwamba usimpe mtoto wala usimuonyeshe mtoto, hao wanaomshauri wana watoto na hao watoto wanaonana na baba yao. Nahitaji mimi kuonana na mtoto wangu hata kwa mwezi mara moja, niendelee kutoa huduma kwa mtoto wangu, kwa sababu nimesitisha hata kutoa huduma, siwezi kumhudumia mtoto ambaye simuoni. Ugomvi, vurugu vya mapenzi, mambo yetu yasiingiliane na katika swala zima la mtoto. Nazungumza tena, iendelee kubaki hichi kitu. Sijamtelekeza mtoto wangu, najua yatakuja kuzungumzwa, mimi nina damu ya kunguni.
Watasema umetelekeza mtoto tena.
Yani hichi kitu kinatengenezwa baadaye nije niambiwa nimemtelekeza mtoto, sitaki kumhudumia mtoto. Yani kuna vitu vingi baadaye vitakuja vinaweza vikaja vikazungumzwa.
Mbeleko.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Ya, sasa hivi tuko kwenye Nipe Uhondo ambayo nitampa time kama dakika 10 hivi za DJ Timba kufanya yake.
Yeah.
Aha, lakini hapa Uhondoni 93.7 FM tukiwa na HAMAQ, naamini kuna muziki ambao unapenda ukiacha taarab, na sasa hivi nyimbo nyingi wasanii wametoa nyakati hizi, labda mwaka huu, wimbo gani ambao unaupenda unakugusa na Timba aanze nao katika Nipe Uhondo?
Sasa nyimbo ambayo mimi naikubali ni nyimbo ya Ramadi inaitwa Mazoea.
Mazoea. Okay, kwa nini Mazoea?
Ni nyimbo ambayo yule bro mimi kiufupi namkubali kuanzia ni shabiki yake yani mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo yani huwa napenda kazi zake. Kwa hiyo Mazoea kaifanyia ufundi mmoja ambao mimi sijawahi kuona katika kazi zake za nyuma. Ndio maana nikaichagua hiyo.
Ile R&B singeli undani yupo ndani Antonio Yuda.
Yani Yuda.
Tia nani Mazoea hapo. Tuanze nayo.
Ya Bakari Abedi.
Weka mazoea. Tia mazoea, weka mazoea.
Ya Bakari Abedi ah.
Funguka.
Sababu ya mapenzi, wengine wameshauliwa kwa sababu ya mapenzi. E Mola nisaidie, mapenzi yasinimeze. E Mola
Funguka.
mengine nimevumilia, nakonda na sina homa, hakuna daktari wa
Hatari.
Woyo woyo.
mapenzi na wala hatatokea.
Tokea jamani.
Hakuna daktari wa mapenzi na wala hatatokea.
Wa mahaba.
Ya Allah.
Hatari kweli kweli. Asante, asante, asante sana Maki.
Kama tuanze upya hivi.
Asante. Hivi ukiwa unapata mapumziko mazuri Ijumaa hivi vinanda hatari hivi.
Wewe huu wimbo ukiusikiliza hauna raha, una huzuni.
Dina. Dina. Sasa ukisikia taarab, hiyo ndio taarabu iliyokuwa inaimbwa enzi za kale na za zamani, na hapo ulivyoniona mie kidogo ningejigonga huku, ndivyo watu walivyokuwa wakiicheza hii taarabu.
Ndio.
Taratibu.
Wananepa.
Wanapangwa ndani ya fomu zile kama za watoto wa skuli, basi waimbaji wako mbele, watu huku nyuma wanayumba tu hivi. Sasa hivi utasema kashakula bwimbwi.
Wananepa.
Anakwenda mtu anakwenda kinyanyuka pale, mtu anakwenda mpa pesa ehe,
Anatunza tena.
Au kupeleka vijiua.
karudi basi kijasmini hata ikiwa ndani ya sahani kitu gani,
Ndio.
Ndio.
lakini sio utoke jasho. Sasa hivi sijui mzee kiuno kimemkaa upande, jitazame jicho lake sijui
Na vile vipira vyao vya nani tenisi vile.
Mipira ya kitenesi inapigana tena.
inapigana mpaka pam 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 nini, lakini umesikia mtoto alivyoikumbusha ya kale.
Hata nini ni maana yake?
Sana.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.
Amina.
Amin.
Tuchukue
Ah, Bidu.
Amekukumbusha enzi zile taarabu asilia ilikuwa inaitwa.
sana za kale, naam, za kale tuishi moja kwa yale.
Jamani, huo ni wimbo mpya wa kwake HAMAQ.
Yeah.
Unaitwaje?
Huu wimbo unaitwa Hatatokea.
Hatatokea.
Kama yeye.
Daktari wa mapenzi
Yaani
Daktari wa mapenzi.
daktari wa mapenzi.
Hakuna daktari wa mapenzi na wala hatatokea.
Okay.
Hatatokea daktari wa mapenzi.
Wanatibu tibu tu, utasikia kuna dawa ya nguvu ya mahaba imepatikana na nini.
hata wanaweza wana
Huko kwenye dawa sawa, lakini kutibu
Dawa ya nguvu ya mahaba.
Wachumia tumbo.
mahaba
Wachumia tumbo.
Kwa hiyo hata ile dawa ya nguvu ya mahaba ile uongo ile.
Hakuna kitu.
Hamna.
Amna nawe naye kuna nguvu kama kitovu kimekuangukia pasi.
Kama imeisha imeisha tu. Hata hatari sana jamani.
Jamani, ni Uhondo 93.7 EFM. Leo tuko na HAMAQ, ametoa kazi yake nzuri kabisa.
Hatatokea.
Hatatokea daktari wa mapenzi na wala hayupo.
Hayupo. Napigwa tu saizi.
Unaweza ukatupa max ya wimbo huo kupitia namba 0799583132. Mimi kwangu ni bonge moja la wimbo. Bonge moja la wimbo. Ni wimbo unahisia, wimbo unahisia.
Unaivamia.
Unajua kuna wimbo unausikiliza unahisia na kuna wimbo unapita.
Yaani kama nimeimbiwa mimi vile na mwenzangu.
Ndio.
Mimi nakumbuka nilivyoimba Pembe la Ng'ombe kuja kusema hivi utakuja imba tena kama huu. Sasa hebu niambie pembe na ngozi iko wapi bora?
Hapa kanirudisha. Kanirudisha.
Bora ngozi kuliko pembe.
Hatari. Okay, tuko na HAMAQ, tuendelea kupiga story na baadaye tutazungumza zaidi kuhusiana na muziki pia. Wimbo huu umetoa kama HAMAQ. Ina maana HAMAQ sasa hivi unaimba kama HAMAQ ama ni aje?
Ndio. Mimi nipo Offside Trick, nafanya kazi ya Offside Trick, lakini pia kuna nafasi katika Offside Trick ya kila mtu kufanya kazi yake mwenyewe binafsi.
Okay.
Kwa hiyo katika upande wangu mimi binafsi nimeamua kufanya mziki huu, yani inamaanisha nafanya taarabu hii. Siwezi kufanya ile ya wanaita taradansi ama ile kuchanganya
Ya sasa hivi ile
Modern time.
Mbilinga mbilinga.
kuigana tuseme.
taarabu modern
Mimi nimeamua kufanya muziki huu kwa sababu naamini ni kitu ambacho ninakipenda na ni kitu ambacho ninakifurahia kukifanya na ni ndoto yangu kufanya na ninaweza
na unaweza kufanya.
Au unaweza mwanangu.
kufanya.
Sawa sawa. Jamani, hiyo wimbo wa HAMAQ mimi hoi kabisa, nakonda kabisa na homa ninapata.
Pole.
Usikonde, usikonde. Usikonde, utafanyaje?
Pole mwanangu, daktari hakuna, usikonde.
Usikonde Asia kutoka Ilala. Nasma Rashid wa Magomeni Kagera. Anajisikiaje? Ili swali zito, ngoja tutafika kwenye maswali kwanza. Bora ngozi kuliko pembe.
Ndio, ndio.
Bora ngozi kuliko pembe. Dar es Salaam Furniture unasema wimbo wa Hama ni wimbo mtamu balaa.
Asante.
Tunaendelea kulisongesha uhondoni. Dina, huo wimbo naupa 100% zawadi kutoka Mtoni Kijichi.
Safi. Asante Zawadi.
Mashallah, mashallah.
HAMAQ wewe ni mkali sana, hatari sana.
Nashukuru sana.
Baraza kutoka Chanika.
Nashukuru baraza.
Ndio.
HAMAQ umetisha kuliko ukoma.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Kitu kitamu hatari. Jessica John wa Bunju B. Mama Mzungu Wazinga unasema mimi naupa huyo wimbo 100%.
Nashukuru sana Mama Mzungu.
Safi.
Nakukubali sana HAMAQ katika kazi.
Sana.
Wimbo mtamu kabisa. Mama Stumai wacheka Kigamboni. Sawa, ngoja tuingie kwenye funguka. Samahani, naona maswali yanamiminika, ambayo ni maswali yanakuja kutoka kwenye ujumbe mfupi na pia mengine yanakuwa yanatoka mtaani. Lakini kuna wakati HAMAQ hatukuwa tumemaliza kwa ukiongelea swala la mtoto wako, ukasema unatamani umuone mwanao angalau mara moja kwa
Ndio.
Kwa mwezi.
mwezi. Sasa unafanya jitihada zipi lilo ziliwezekane? Kwa sababu umeshasema mna matatizo wewe labda na yule mama, lakini mtoto ni wa kwako.
Ndio. Sasa.
Mtoto ana haki ya kuonana na babake, ambacho ni kitu cha kweli.
Yeah.
Wazazi tunaweza tukagombana, tusipendane kama tulivyopendana, lakini uhusiano wa mtoto na mzazi wake lazima uendelee kuwepo.
Ndio.
Yaani mzazi mmoja asiwe mbinafsi wa kumnyima, kwa sababu unamnyima mtoto haki.
Ndio.
Yake ya kimsingi ya kumfahamu babake.
Sio kwamba unamkomoa mshua au unamkomoa mwanamke, unamnyima mtoto ile haki ya yeye ya kuwa karibu na babake. Kwa sababu ni baba yake, hata kama ni mwenda wazimu, hata kama ana mapungufu, hata kama yuko vipi,
Sasa.
Ndo babake.
kwake bado ni baba yake. Sasa wewe unafanya nini?
Kweli.
Unafanya jitihada gani?
Kwa upande wangu jitihada nimeshazifanya japokuwa sio kubwa, kwa sababu nikisema niendeleze kufanya jitihada kubwa baadaye nitakuja kujikuta nipo katika matatizo. Kwa hiyo nimefanya jitihada zile za kwa ndani ya uwezo wangu, nimeenda ustawi wa jamii, nimeenda kupeleka habari, nimepewa barua ya kumpelekea yeye bibie na inasubiri tu muda, lakini kabla ya kuipeleka tayari alishalizungumza swala la ustawi wa jamii kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo watu wa karibu ambao wananishauri wakaniambia inabidi kwanza urudi kule waelezee kwamba kilichotokea, alafu kule watakushauri. Kwa hiyo hili swala lipo pale, kwa mimi siwezi kulizungumza sana swala la mtoto kwa wakati tayari lipo kwenye sheria zake.
Okay.
Ila tu kuongeza kitu, wale ambao wanashauri mtu kunizungumza vibaya, wanashauri mtu kupublish vitu, washauri pia niweze kuonana na mtoto wangu. Yaani wasiangalie tu upande wa kuridhishiana kwa kunikomoa mimi, waangalie na kitu kingine, yani kwamba ninataka kuonana na mtoto wangu Pia hicho nacho wajaribu kukifuatilia, wasifuatilie vitu vibaya tu, wafuatilie na mimi nina haki ya kuonana na mtoto wangu kimaisha.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nataka kumuuliza HamaQ, mwanaume mwenzangu hapo studio, hivi unapokuwaga unamdunda mkeo huwa mko chumbani au unafanya hadharani kila mtu anaona? Pia wewe ni msanii, kioo cha jamii, unayoyafanya unaona uko sawa au kidogo una matatizo?
Haya tena maswali ya mtaani hayo.
Nimefurahi kwa swali hili zuri. Hili swali kwa nalitegemea na ninalitaka siku nyingi sana. Okay, kwanza nataka niliweke sawa kitu kimoja. Mtu ambaye umeishi naye kwenye ndoa miaka 4, alafu iwe ukiamka asubuhi ngwe, mchana ngwe, jioni ngwe, kweli miaka 4 ingefika? Yani watu tungetimiza miaka 4 kweli? Ni ngumu mtu kutimiza miaka 4 kwamba tu siku 2 au siku 3 kila mmoja angefanya lake.
Haiwezekani. Naam.
Lakini hapo kati kuna ya kuvumiliana mingi, vipo vitu vingi vya kuvumiliana. Umeona, sio kwamba mimi sina la kuzungumza au sina ya kuongea, yapo. Lakini kwa ajili ya mtoto wangu, sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Okay.
Hata nikizungumza siwezi kumpa mtu faida. Unajua kuna watu wengine wanapenda kupata faida za watu, mambo yao ya ndani, ila wao binafsi wana vitu vingi sana.
Wana yao.
Kama saizi wanakusikiliza wengine hataki hata tikiswa.
Kama ulikuwepo kuna wengine pressure mwa.
Akalitengeneze bomu. Watu wanajua kuyaunda bwana.
Bwana, yaani kuna
Mwa.
93.7 EFM unasikiliza Uhondo. Tuko na HamaQ leo. Ngoja tuangalie kuna funguka ya swali lipi. Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Sebe Santana hapa, Bihindu na HamaQ.
Mimi HamaQ namfahamu tangu anaimba Bongo Flava. Sasa nataka nimuulize swali moja. Aliona Bongo Flava iliipi mpaka kuingia kwenye taarabu? Ama ndo ana vipaji vingi mwenzetu?
Unayajua.
Labda nizungumze kitu kimoja ndugu yangu. Yaani mimi mziki kwangu huwa sifanyi tu ile kama kiburudisho tu binafsi, ni kitu ambacho ninakipenda. Yaani ni kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Yaani tuseme mfano ukiniambia niache mziki, ni sasa unaniambia kwamba nijikate kiungo kimoja, yani afu nitoke nyumbani bila ya kiungo kimoja katika mwili wangu.
Kazi.
Okay.
Ni kitu ambacho kipo ndani mwangu mimi. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kitu cha taarabu, mduara, bongo flava, ili mradi kiitwe tu mziki.
Bongo Flava. Okay. Haya, tuangalie.
Langu ni dogo tu kwa HamaQ. Hivyo amesharudiana na mkewe au bado majanga?
Haraka haraka tena.
Nawe charani.
Unajua atumie Airtel, angetumia Airtel asingeongea haraka. Mimi hatujarudiana na kurudiana inakuwa ngumu kwa sasa kwa sababu ya sheria. Unajua kila kitu kinaenda kwa sheria, kwa sababu tayari ilishatoka talaka ya kwanza, ikatoka talaka ya pili, hii hapa ya tatu, lakini watu wote hawajawahi kuhoji nini tatizo, sababu hawajawahi kuhoji, yani wanaangalia tu kile nilichozungumzwa mimi ndio kile watu wanakiweka mbele. Lakini hatujarudiana na sidhani siwezi kusema sana, japokuwa kwamba kuna tuseme labda muda mwingine anaponisikiaga vitu kama hivi huwa anani SMS nizungumze tu ukweli, au kunapotokea janga, kuna majanga yanapotokea yanavyozidi, kuna vitu vingine huwa anani SMS.
Okay.
Niko na SMS zake mpaka za misamaha na vitu gani na vitu gani vingi, lakini sitaki kuzungumza vitu vingi, mambo mengi ya kuzungumza, kwa sababu tayari mwenyewe mwanzo alishajaribu kuyazungumza alivyojisikia na watu tayari washachukulia hivyo. Kwa hiyo hakuna kurudiana.
Lakini sheria saizi mpaka olewe, sitaka tatu.
Hamjarudiana.
Nitakuwa nimemchezea mchezo wa aina hiyo mara ya pili tayari.
Alewe ache. Kwa hiyo ulifanya wewe sinema hiyo.
Hivi kuna wakati tena mliachana akaolewa mkaoana?
Yaani kuna hatukuachana, ila alikuwa kwa sababu hatukuwa tumeoana, ila alikuwa ni tayari mtu wangu, akaolewa na rafiki yangu, akaachika mimi kwa sababu nilikuwa nampenda, nikaamua kumuoa tena.
Ukamuoa.
Kwa watu tatizo vitu vingine hawaelewi, ni vitu tu vya juu juu tuvizungumze kama hivyo.
Mimi nataka kujua hii juzi ulivunja vitu.
Basi.
Kulikuwa kuna story ama ukavunja vitu, picha zikawa zinatembea nyumba ulivyoiharibu, vitu vimevuru. Ni nini hasa?
Okay. Swala la juzi ndo kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna vitu vingine sitaki tu nivizungumze kwa sababu ya kusema nimzungumze yeye alifanya hichi,
Okay.
Usimzungumze.
ni kama story tu, nitakuwa naanzisha upya story.
Ila kweli ulivunja vitu.
Mimi nilivunja vitu, lakini nilivunja kwa maana yangu, na ni heri bora nimefanya kile kuliko kuja kufanya kitu jingine kikubwa kama ambacho watu wanakizungumza nimepiga. Mimi sikupiga, hapana, wala sijawahi kuonana naye.
Ukumpiga
Yaani nazungumza hayupo.
wakati unavunja vitu hakuwepo.
Na sawa niulize alikuwa wapi, na ilikuwa ni saa 5 usiku au kulikuwa kuna nini? Kwa hiyo sikuonana naye, sikuwa naye wakati nafanya hilo tukio, ila kuna vitu ambavyo vyanzo Mwanzo mimi na yeye tunavijua vizuri sana.
Kwa ile ni hasira sasa.
Siku akiamua kuwa mkweli kabisa kuzungumza vile vitu vya ukweli kabisa ndani ya nafsi yake, basi ni siku ambayo naweza nikamzawadia zawadi moja kubwa sana kwa sababu ya ukweli ule atakaozungumza. Ila mimi sitakaa nikazungumza kitu chochote kile. Lakini na imani kuna siku atakuja atazungumza kitu cha ukweli.
Wewe ulikuwa unavunja vitu usiku saa 5, yeye hayupo. Baada ya kuvunja
Nikasafiri zangu, nilikuwa niko katika safari.
huo usiku.
Kwa hiyo mimi sikuonana naye wala sijawahi kuonana naye tangu kumetokea hilo tatizo, wala sijaonana naye. Kwa watu wanavyoyazungumza wajaribu kubalance maneno, wajaribu kufikiria maneno. Mimi sio hivyo wanayenizungumza, yule wanayenizungumza sio mimi.
Na kwa nini huwa unavunja vitu?
Na ndo namaliza hasira zangu kwa sababu ni kitu changu ambacho ninakinunua mwenyewe. Na kitu chingine labda nizungumze, kuna swali lilizungumzwa, kanivunjia vitu vyangu vya ndani. Swala la mwanzo lilikuja, lakini tutambulike sisi tulikuwa ni wanandoa wa miaka 4. Kuna vingi tumeshavizungumza, tushapanga pamoja.
Kwa vilikuwa vitu vyenu tena.
Ni swala la kuzungumza vitu vyetu tu, ni umeona, kwa sababu baadaye akaja alinitumia message, samahani kwa kuzungumza mimi kwenye maredio kwamba vitu vyangu na vipi nazo vipo, yani kila ninachozungumza niko nacho, niko na kila kitu katika simu yangu. Sasa huwa nashangaa tu wale watu ambao wanaingilia, mimi ningeamua kusambaza SMS, ninge screenshot afu nisambaze vitu ambavyo wananitumia, basi tu ningekuwa nimefanya vitu vingi kwa kujijengea mambo mengine. Lakini najaribu kumjenga, najaribu kujenga mimi maslahi ya mtoto wangu. Mimi sipo kwa kitu chingine chochote. Ninachozungumza, ninachojadili ni swala zima kuhusu swala la mtoto. Au la, kama sio mwanangu basi bora wanambie kwamba sio mtoto wako.
Okay.
Au kwamba kwa sababu watoto waliofikia sasa hivi, mimi lolote litakalotokea kwanza nisihusishwe kwa sasa hivi. Nisihusishwe chochote kile. Kwa litakalotokea lolote lile kupitia mtoto.
Nikuulize, okay, Salha ni mwanamke wa namna gani? Kwa sababu tuache mabaya ambayo yanaweza kutokea kwa kutokuelewana watu wawili, lakini kuna vizuri vilikuwa vinawaweka pamoja.
Yeah.
Sasa
Hebu tuongee hivyo.
Salha, naweza nikamzungumza kwamba ni mwanamke ambaye kwanza alikuwa ananipenda na nina imani, yeah, nina imani ananipenda, sio juzi, sio jana, sio leo, mpaka kesho kutwa.
Mwanamke wa shoka.
Hata kama kuna watu wa pembeni watazungumza, watacheka, watazungumza, lakini mimi nina uhakika na swala ninalolizungumza hapa, kwa sababu anavijua vitu vingapi nimedeal na yeye na tumepanga vitu vingapi, tumezungumza vitu vingapi, tulikuwa na ndoto za aina gani.
Achana nao watu, mzungumze Salha.
Na ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananipa nguvu, bana, sasa hivi unatakiwa kwenye kipindi, sasa hivi unatakiwa kufanya kitu fulani au tuandike kitu fulani. Kwa hiyo yani ni mwanamke ambaye alikuwa anajali kitu ambacho mimi ninakifanya na alikuwa anapenda kitu ambacho mimi ninakifanya na anafurahia. Lakini naweza nikazungumza kitu kimoja kwamba ni mwepesi sana kushikika sikio. Ni mwepesi kushikika katika swala zima la sikio, kwa sababu kama vitu tunakuwa tuna vyo ndani, tunafanya ndani, huwezi kusema utoke pale ndani uje uvizungumze hadharani au ukavizungumze kwa watu wengine.
Kavisimulie.
Hiyo hutokana na mtu ambaye bado hajafundishwa kule kwao.
Okay, huyu ni HAMAQ. Ila mimi nikimsikiliza HAMAQ vizuri najua bado anampenda mke wake.
Mhm.
Wanapendana, bado wanapendana.
Vurugu za maisha huwa zinatokea, vitu vingi hutokea, lakini kama wanavyosema bahari huwa ina dhoruba, alafu baadaye bahari inafanyaje?
Inatulia, inatulia.
Inatulia.
Inatulia, inatulia.
Na watu sio wa kuwaingilia.
Ah ah.
Sasa ona upiga chapua kana waona.
Mimi nimefurahi sana HAMAQ kuwa na kaba, kusema kaba au kuwa na siri ya kumstiri mkeo, na muungwana lake rohoni, la mtumwa
Na lile guo kalivua.
Ndio.
lake sokoni. Madhali we ni mtoto wa kiume umekamilisha, wallahi mwanamume uliokamilika.
Bihindu.
Moja hukutamka bwana.
Nashukuru sana.
Hindu Mandali, tuondoke.
Haya, mimi nataka kulala hapa hapa
Mimi naitwa Dina Marios.
Rais wa wanaume Tanzania Swebe Santana.
na Makiu. Ndio mimi domo kaya mwanangu, mali kwa wenyewe, domo la zege. Kinipenda hayo, usinipende tajua mwenyewe.
93.7 EFM Dar es Salaam.